Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepata nafasi ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais kuzungumza na Waziri Mkuu wa Japan. Moja, kwanza tuliwapa pole kwa kifo aliyekuwa Waziri Mkuu wa Japani Mheshimiwa Abe. Kwa Wajapani lakini pia kwa familia na kwa niaba wa Tanzania, Tanzania bado inaomboleza pamoja na wao kwenye msiba huu ya aliyekuwa Waziri Mkuu wa Japani Mheshimiwa Abe. Lakini pia Tanzania tumetumia nafasi hii kuishukuru Japani kwa kutuunga mkono katika jitihada mbalimbali za kukuza uchumi wetu, ujenzi wa miundombinu. Iko miradi mingi sana inatekelezwa na nchi ya Japani kupitia taasisi ya JICA. Wako wawekezaji wako nchini wanafanya biashara nasi, lakini pia yako makampuni ambayo yamejitoa katika kusaidia kusimamia sekta muhimu. Kwa hiyo tumetumia nafasi hiyo kuwashukuru Japani, tumetumia nafasi hiyo kutoa wito kwa Japani, lakini kubwa zaidi pia tumewakumbusha kukamilisha miradi ambayo kama vile ujenzi wa barabara kutoka Arusha mpaka Holili mkoani Kilimanjaro, lakini pia mradi wa maji wa Zanzibar pamoja na ukamilishaji wa bandari ya Kigoma. Lakini bado kuna bandari, ujenzi wa bandari utafanywa kule Zanzibar ya uvuvi. Haya yote ni miongoni mwa yale ambayo tumewakumbusha serikali ya Japan. Tanzania, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, nimeeleza umma wa nchi za Kiafrika juu ya matatizo yanayozikumba nchi za Afrika kwenye ukuzaji wa uchumi wake, na niliwakumbusha madhara yanayojitokeza sasa yaliyotokana na COVID-19 ambayo nchi nyingi za Afrika zimekumbana na matatizo makubwa ya kiuchumi, lakini pia matatizo ya vita vya Ukraine na Urusi ambayo yamesababisha pia kupanda kwa bidhaa mbalimbali kwenye nchi zetu za barani Afrika. Na sisi Tanzania tukiwa ni moja kati ya nchi ambazo zimekumbwa na majanga yote mawili, ile ya Uviko 19, lakini pia tatizo la athari za vita ya Ukraine na Urusi. Tumeiambia jumuiya ya kimataifa kupitia nchi zenye uwezo mkubwa, nchi zilizoendelea, kwamba uko umuhimu wa kuungana na mataifa mengine makubwa hasa G20 pamoja na nchi ya Japan ambayo ni nchi ya tatu kwa uchumi, kwa ukubwa wa uchumi duniani, ziendelee kuangalia nchi za Afrika, ziwezeshe nchi za Afrika katika kujitegemea, kuhakikisha kuwa zinawezesha watu wake kupata fursa za elimu, kupata fursa za kujengea uwezo hasa kwenye shughuli mbalimbali zinazofanywa na wananchi wenyewe kama vile sekta ya kilimo, utalii na sekta za uwekezaji kwenye nchi mbalimbali ili kukuza uchumi wetu. Hayo ndio mambo makubwa ambayo leo tumeyazungumza na kikao kinaendelea. Kesho kutakuwa na mada nyingine, na sisi pia kama taifa tunalo jukumu la kueleza umma wa nchi za Afrika na nchi za jumuiya zenye uwezo mkubwa zilizoendelea ili tuweze kupata uwezo wa kuwezesha nchi zetu katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na wa taifa kwa ujumla.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.